Bana, tuko na shabiki wa klabu ya Yanga kutokana na uzito ambao ameuvaa mzuri zaidi wa klabu ya Yanga, atakuwa na mawili matatu naye atazungumza kuhusu matokeo ya Simba ambayo mambo vipi?
Kama kawaida.
Kwema kabisa.
Asante.
Unazungumziaje matokeo ya Simba leo ambayo ya kushinda goli 1-0?
Sijui nianze wapi maana naona
Anzia hapo hapo ambapo nataka kuanzia.
Simba kama Simba siwezi kwanza kuwapa pongezi. Kwa sababu gani? Naona wamecheza mchezo ambao wa kawaida sana.
Ndio.
Tumeona pia wamemwagilia maji, yani sijui waitaka wakuze nini au wakuzishe nini pale maji yani sasa tunajiuliza, kwa hiyo ndio mshazoea ile kucheza mpaka ile mvua nyingi sijui nini sijajua.
Ndio. Labda ile falsafa yenu iwe jua iwe mvua, wakaonyesha kwamba ikiwa mvua inakuwa hivi na ikiwa jua inakuwa hivi. Nyinyi mnaizungumziaje hiyo?
Hiyo kwetu sisi ni ya kawaida sana.
Ndio.
Hiyo kwetu ya kawaida, maana sisi tupo wapi leo Sudani huko?
Ndio.
Tuna jambo letu. Kwa hiyo yani bila shaka kwanza tutaingia makundi sisi na wao, yani kundi moja.
Ndio.
Sasa tukija hapa watachagua.
Yaani inakuwa vipi? Kwa sababu wenzenu tayari washaingia katika hatua ya makundi. Nyinyi matokeo yenu yamesimama vipi mpaka wanasema
Shehe, leo mimi nampiga mtu mbili huko Sudani.
mbili kwa mbili kwa nunge?
Mbili kwa nunge. Imeisha hiyo.
Ugenini?
Huko huko.
Kweli?
Imeisha.
Mmejipanga kabisa.
Nani nakwambiaje imeisha? Tunakutana sisi na wao kundi moja. Mbili. Yani huko tunakutana kwenye makundi alafu mitihani mtu ishampiga mbili huko.
Lakini mmejiandaa kwa kile ambacho kitakwenda kutokea?
Shehe, wewe shikilia hapo hapo kwenye makundi Simba, Al Ahly au vipi Yanga itakuwepo pale.
Neno lako moja kwa Firi. Neno moja kwa Firi.
Ana maajabu.
Ana maajabu.
Mimi ni Yanga. Mimi ni Yanga kindakindaki.
Ndio.
Nimekuja kuangalia soka la Simba.
Ndio.
Simba anacheza mpira mzuri sana.
Unazungumziaje sasa game yenu nyinyi? Kwa sababu mwenzako akasema mnashinda. Wewe unazungumziaje game yenu saa tatu?
Game yetu sisi ya saa 3 kilichobaki sisi ni kuomba dua kuiombea Yanga.
Lakini chochote kinaweza kikatokea.
Chochote kinaweza kikatokea na tunaweza kupindua meza kwa sababu hapa kama ameshinda siku tutashinda.
Aha, unamsikia mwenzako sasa?
Kila mtu na maoni yake.
TP Mazembe alifungwa nyumbani kwao. Unanielewa, kwa mikojo ya penalti dhidi ya Vipers. Nyinyi mko ugenini, mnaweza kutumia advantage ambayo wametumia Vipers na nyinyi kupata ushindi.
Sisi nimekwambia shangu tunapata goli mbili. Shikilia hapo hapo. Ukitaka utanitafuta.
Mimi namtaka shabiki wa Simba mmoja aweze kuniwekea sawa hili jambo.
Niambie. Niambie.
Mashabiki wa Yanga walipokuwepo sasa hivi wamekuwa na kimuemue. Kuna wengine washakata tamaa, kuna wengine sasa hivi wanahisi kwamba kile ambacho kimetokea kwa Simba kwao itakuwa ni historia. Wewe unawaambia nini mashabiki wa Yanga?
Mimi nawaambia kuhusiana na mechi yao, si ndio? Wasikate tamaa kwa sababu kwa nini Simba kaweza wao siwezi?
Lakini sasa hatua ambayo wako Yanga ni hatua ambayo ni ya mwisho kabisa, tofauti na Simba. Simba waliingia na magoli matatu.
Ni kweli kabisa.
Ndio.
Kusema ukweli, ukweli wa Mungu, kule kwa wenzetu siku dogo. Mimi nawaambia wapenzi wa Yanga, mimi sio mnafiki kwa sababu fataki haiwashwi jioni.
Ndio. Ndio.
Waangalie leo usiku wataona fataki inavyowashwa.
Kwa hiyo fataki haiwashi?
Fataki haiwashwi jioni.
Kwa hiyo unaweza kuniambia wachezaji wako wana kimuamua uwanjani?
Kabisa kabisa.
Yote yanaweza yakajitokeza. Asante sana brother.
Yes.
Tuko na shabiki wa Yanga na anajiamini, ana confidence kama yote.
Yes.
Mambo vipi?
Fresh.
Kwema kabisa.
Fresh.
Mengi tumeyaona uwanjani. Mimi nataka tuanzie hapa. Unamzungumziaje Firi katika kiwango chake?
Mimi nilikuwa nimelala sijamuona.
Hujamuona? Lakini wengi ambao walikuwa uwanjani wamefurahia kile ambacho Firi amekifanya.
Sijakiona.
Hata kuhadisiwa hujahadisiwa?
Sijahadisiwa bado.
Kweli?
Unadisia wewe.
Basi mimi nazungumzia mchezo wa Simba. Simba wameweza kushinda dhidi ya Diagosto na wameenda katika hatua ya makundi.
Ngapi ngapi?
Wameshinda goli moja. Vipi kwa upande wenu?
Sisi bado mechi bado haijafika. Nikwambie kitu, unajua siku zote sawa kwenye haya maisha ya kawaida, unajua siku zote ni kwamba mwanamke ambaye anampenda mwanaume lazima aridhie kwenye shida zote, shida na raha.
Kuna watu Kwa hivyo unamaanisha nini? Sijakuelewa bado.
Shida ni kwamba tarehe 23 hakuna mbambamba.
Tuzungumzie hapa, tuzungumzie hapa. Tarehe 23 bado, tuzungumzie hapa.
Ndio nakwambiaje, mechi sijaiona sana kwa nini? Sijaona mechi ya nini?
Wenye uwanja wa Lupaso.
Leo sijaiona.
Tunazungumzia hapa. Kumbukizi. Uwanja wa Lupaso ndio sehemu ambayo Simba na Yanga wanabidi watengeneze historia ili mradi kwenye mchezo ambao wanafuata ugenini uwe mzuri zaidi.
Mechi leo mechi sijaiona sana, nisemaje?
Ulikuwa wapi? Ulikuwa wapi? Ulikuwa wapi?
Muulize alikuwa umelala?
Nilikuwa nyumbani nimelala.
Umekujaje? Umefikaje?
Kwa ndugu yangu huyu kanipigia simu.
Muulize hajafanya nini?
Umefikaje haraka haraka?
Nimepata ndugu yangu huyu.
Ndio kweli.
Hivi akwepo?
Akwepo.
Akwepo.
Si ndio nimekutana nao sasa hivi hapa.
Muulize ndugu yake kaja kumfuata kwa sababu gani?
Ndugu yako huyo alikuwa uwanjani.
Alikuwa anaangalia mpira wa
Simu leo sio mimi. Tuko kitu kimoja sawa.
Kumuokota ndugu yake, hujamsikia vizuri. Huyo kaja kumuokota ndugu yake.
Una mashabiki wa Simba.
Nikajua Azam.
Kaja?
Amekuja kukuokota.
Huyo amekuja kumuokota huyu.
Alikote wewe basi.
Kuokota.
Nikote wewe basi.
Bana, tulikuwa na mashabiki wa Simba na Yanga. Huyu ni miongoni mwa mashabiki wa Yanga, amezungumza kile ambacho amekiona. Kiukweli kabisa, kwa kiwango cha Phiri ambacho amekiona, kuna kitu ndani ya moyo wake, lakini kuzungumza mbele za watu inampa tabu. Sema chochote, sema chochote.
Moyo wangu mimi. Sijamuona vile useme moyo wangu mimi.
Kweli?
Mimi namzungumzia Mayele. Sasa hiyo.
Simba akiwa anashangilia kile ambacho kinaonyesha ni hali tu ya furaha ambayo inaonyesha katika timu yake ni jinsi gani ambavyo ana furaha kabisa kuelekea katika mchezo huo. Mimi tunaongea na mzee Mchachu, shabiki lialia wa Simba, na yeye na Simba yake. Unajisikiaje kwa matokeo leo?
Najisikia raha sana leo. Tena raha sana. Mwanama, sisi mashindano haya ndio sisi wenyewe tunaweza.
Ndio.
Kwenye makundi tumeshaingia na timu zote zilizobakia, hamna kupendwa meza wala majamvi wala mikeka. Timu zote zinatoka.
Unamzungumziaje Phiri katika kiwango chake ambacho ameonyesha leo na goli zuri ambao amefunga?
Mwaka jana nilimsifia sana Mayele, lakini safari hii Phiri ananipa raha.
Ndio. Ndio.
Akifunga goli anapiga suti. Bwana, mkae mkijua ni waandishi wa habari.
Ndio.
Mimi ninapozungumza saa nyingine naona labda saa nyingine mzee anazungumza nini. Mimi nilisema Angola tutashinda na hapa tutashinda, na matokeo ndio yale yale. Tumeshinda kote kote. Na bwana nje ndani.
Lakini katika mchezo wa Yanga dhidi ya timu ya Al Hilal ulionekana ukiwa kama una support Yanga. Unazungumziaje mchezo huu ambao Yanga wanaenda kucheza na Al Hilal leo?
Mimi nilikuja kwa support mtani, lakini kwa bahati mbaya wao wenyewe wamepoteza nafasi.
Ndio.
Na nilimshangilia kwamba Mayele, naonyesha stari ya Mayele.
Ndio.
Na Mayele kafunga goli.
Ndio.
Sasa ile moja moja kwa wale jamaa kule. Utakuja kunisikia saa 3 nitafute.
Lakini wanasema watapindua meza.
Kule uwezo kupindua meza, wale watu wanakaa kwenye majamvi na mikeka.
Kwa hivyo majamvi hawezi kuyatandua majamvi?
Hawawezi. Hawawezi.
Hawezi kutokea.
Hawawezi. Bwana.
Mnaombea nini sasa hivi mashabiki wa Yanga ambao tayari washakuwa na kimuemue cha kutaka kujua kinachoendelea?
Wao washasikia kwamba sisi mnyama kashakula mtu.
Kashakula mtu.
Wao bwana hawaamini macho yao. Mchacho brother ndio mimi, Mchacho baba lao.
Wengi sana ambao wanatoka katika uwanja huu hapa wa Taifa, na sisi tukaona si vibaya wewe ambaye unakuwa sasa hivi unafuatilia, ni nzuri sana na ni vizuri zaidi. Niko na mzee wangu hapa, samahani mara moja. Mambo vipi?
Safi, mambo vipi?
Kwema kabisa.
Ni poa.
Tunataka tuzungumze kidogo kuhusu mchezo leo ambao Simba walikuwa wanacheza na Diagosto. Natumaini mna furaha iliyokuwa kubwa zaidi.
Ndio.
Mmeweza kufuzu na kwenda katika hatua ya makundi. Nini mtazamo wako katika klabu yako ya Simba?
Mtazamo wangu mimi ni mzuri klabu ya Simba.
Ndio.
Nashukuru tumeshinda, Phiri ni mzuri zaidi.
Unamzungumzaje Juma Mgunda?
Juma Mgunda ni kocha apewe timu moja kwa moja.
Ndio. Moja kwa moja.
Moja kwa moja.
Nashukuru sana kwa muda wako mzee wangu.
Umesikia bro?
Ndio.
Siku ndio kama nimefurahi leo, nimefurahi siku sana.
Ndio.
Ila wenzetu wale wakati siku za nyuma walikuwa wanatuombea mabaya kila siku.
Ndio.
Na mimi leo naombea mabaya vile vile wafungwe.